Ukae hivi uangalie Eliza, nioe Eliza ama nioe Njoki? Mi nakwambia that is probability. The pull of thought, the pattern in your mental capacity. Ukichoose Njoki, life yako na Njoki kuna vile itaenda. That is probability. Then ukichoose Eliza, kuna venye life yako itaenda juu umechoose Eliza. That is probability. Now, wasee huwaga wananikujia inbox wananiuliza ati God kama anajua msee anafaa kuenda hell, why ana create msee? Kwa nini ucreate msee na we unajua fiti sana huo msee ataenda hell? Now listen, kuna destiny mbili kwa word ya God. Kuna kuwaga na kitu inaitagwa absolute destiny na kuna kitu inaitagwa probable destiny. A human being anatumiaga kitu inaitagwa probability. Since a thought imeingia in your mind, that the pull of thought in your mind ikishaingia ufikirie ni aje, acha niende tao ama niende Thika, that is probability. That thought ikiingia in your mind, whatever utaactivate, that is your destiny. Ukifikiria wacha niingie tao, then kuna vitu fulani utapatana nazo tao, that is what you chose. You see? Another probable destiny ni kuoa maybe. Ukae hivi uangalie Eliza, nioe Eliza ama nioe Njoki? Mi nakwambia that is probability. The pull of thought, the pattern in your mental capacity. Ukichoose Njoki, life yako na Njoki kuna vile itaenda. That is probability. Then ukichoose Eliza, kuna venye life yako itaenda juu umechoose Eliza. That is probability. So a human being anakuwaga na kitu inaitagwa a probable destiny, probability. Si tuna live na probability kwa world. Hatujui jana, yaani hatujui kabla tuzaliwe, na hatujui vile after tukisha kufa ni nini ita happen. In fact hata hatujui kesho. Even the angels huwaga wana live na probability. Satan himself and his kingdom and even akina Angel Michael wana live na probability. Wakiangalia the book inasemaga even the angels look into these things, waone radarada ni gani, kwa sababu it is only God ule anakuwaga na kitu inaitagwa absolute destiny. Like God anajua. So umechoose, unataka kuchoose, umesema ni Eliza na Njoki. God ye mwenyewe already anajua utachoose Eliza na si Njoki. That is now absolute. God anajua na anajua na anajua na anajua ile decision utamake. That's why wase wanakuwaga na so much hard time kuelewa God anajua ni nani ataenda hell na nani ataenda heaven. God hachezi na probability. God anacheza na absolute destiny. Anajua what will happen. Ukiread in the book of Isaiah, God huwaga anaringa na that power ya absolute. Anaulizaga, tell me, hao magods mna worship, nani anaweza kama niambie vitu zilikuwaga zamani na vitu zitakam kukua? From this scripture inakuambia God is all knowing. Before hata uchoose kwenda Thika ama Nairobi, anajua utaenda Thika na sio Nairobi. God anaworkingi na absolute destiny. Now ukisoma Romans 8 kutoka 28 hata ukitoka 26 inasemagaje ati everything works for good for those who love God, those who are called according to his purpose, and those he did foreknow, he did predestinate. Yani as in, God alikuwa shapigaga hesabu, alikuwa anajua like this and this, such a person akizaliwa ataenda hivi na ataenda hivi na ataenda hivi, ataokoka na hataenda hell, ataenda heaven. Already God anajua before hata uzaliwe. God alikuwa anakujua, na hata ukiwa kwa world, God anakujua mpaka jina, mpaka mahali unakaa na ni nini unapitia. Na hata after hii life, God anajua fiti sana utaenda wapi na ni wapi hautaenda. So God anatumiaga absolute. He knows that he knows, na that is God. So whoever una deal na yeye anaitagwa God. He is all knowing. So hakuna kitu utaimpata ati nayo off.
Ati Judas amebetray Christ. Ilikuwa imeprophesiwa kwa Psalms 22. "My own familiar friend who I did eat with my bread has taken his heels against me." That was Judas Iscariot. So Christ anajua everything, anajua watu wake na anajua nani si wake. As humans tunatumia tu probability ya kujua tu nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, but God anajua hata kabla ufanye hivi na ufanye hivi, anajua ni nini utafanya.